Kuna some kind of complication katika masuala yako, lakini somehow nimekuelewa. Aya ya kwanza ulonukuu ni aya ya kwanza ya sura ya 33, Suratul Ahzabi. Ya ayuhan nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, ittaqillaha, mche Mungu. Ye mwenyewe kaambiwa amche Mungu. Sasa na sie wenyewe pia, mie na wewe tumeambiwa tumche Mungu. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, wala usiwatii makafiri na wanafiki. Wakati huo yeye anashushiwa hizo aya, yeye alikuwa ni raia, anaishi kwenye nchi yenye mamlaka ya watu wenyewe washirikina. Na tendency ya maisha yetu ya kijamii, mahala ambapo pana uongozi, ukizingua uongozi unakushughulikia, au sivyo? Sasa yeye kaambiwa asitii baadhi ya maagizo. Maagizo mengine yanayokubaliana na maumbile na haki, right, unaweza ukatii. Lakini Mtume katuwekea kanuni akasema, huku kutii amri za wakubwa kuna mipaka. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hairuhusiwi kwa mu'min kuwa mtiifu. Utiifu ni obedience. Umepewa agizo, unatakiwa utekeleze. Sasa ile agizo likija, kama ni mu'min, ulipime kwenye vipimo vyako vya imani na dini. Ikiwa agizo linapingana na Muumba, kwa mfano Muumba akakwambia usikaribie zina, hilo jambo ni uchafu na ni njia mbaya. Sote tunajua hapa pamekatazwa zina na vile vinyemelezi vyake kwa neno wala takrabu, ndio eh? Lakini anakuja kiongozi kwenye mamlaka yake, anaambia haya wananchi, nendeni bichi mkafurahi, wanaume wanawake, wengine wari mabarobaro. Kafurahi mheshimiwa, ambia haya kastareheni. Huyu kaambiwa usizini, kapokea agizo usizini. Mwingine anakuja kumwambia yule yule aliambiwa usizini, zini tu haina tatizo, ni jambo la kimaumbile. Jambo moja lakini lina maagizo mawili yanayokinzana. Likija agizo hili, wewe unamtii nani katika wawili hao? Nani mwenye power kwako hapo eh? Sasa kuna maagizo hata mtume mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa yuko kwenye mamlaka ya wengine, kaambiwa usiatii. Maka mtume yuko kaambiwa asiswali swala yake hii ya kurukuu na kusujudi. Kama anaswali aswali kwa mtindo wanaoswali wenyewe Makureshi pale Al-Kaaba. Tena kapewa onyo kali na wakubwa, aambia mara ngapi ninakuonya na kuswali swala yako hii, nakupa last warning, this is the last straw. La irraaka tasnau fi'lataka hadha amami la ata'anna ala unuqika hatta tamuta. Kuanzia leo, siku yoyote nikikuona Muhammad unaswali swala yako hii mbele yangu, hapo umesujudi, mimi ninakutimba kwa buti shingoni mpaka ufe, siondoi. Huku kaambiwa aswali kwa ajili ya Mola wake, huku anaambiwa sala hiyo hatuitaki. Unamsikiliza nani? Ndio maana Allah akamwambia mtume wake, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, hapana kusikiliza agizo kama hilo, usimtii kwenye agizo hili, endelea kusujudi, jikurubishe kwa Mola wako. Sasa huku anaambiwa sujudi, huku anaambiwa usisujudi. Umenifahamu? Hiyo ya pili imekuja kwa address, ni addressed speech, aya uliyosoma, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hata mie na wewe tunajinasibisha na imani. Atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, mtiini mtume. Nani wameambiwa? Waumini. Wa ulil amri minkum. Haikukatwa kama wanavyoikata baadhi ya watu. Wengine wanaisoma hiyo aya wanaishia hapo, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri, wanaikata kwamba hii minkum ina maana wameambiwa waumini, na waumini hawatakiwi waishi kama wanavyoishi wanyama. Hata wanyama wana nidhamu kwenye society zao, wana viongozi ujue.
Wanaishi kifamilia kabisa. Sasa binadamu wenye imani moja wameambiwa ni ndugu, wana nidhamu yao ya uongozi, dini yao imewekewa sharia, lazima wawe na bai'a. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, atakayekufa na shingoni mwake hakuna bai'a ya kwamba anamtii kiongozi fulani, akipenda afe katika mila ya Uyahudi au ya Kikristo. Kwamba kwenye jamii lazima pawe pana uongozi wa kusimamia mambo ya kijamii. Ndio maana ikaja kuweni watiifu kwenye amri zote za Allah, waumini kwa pamoja waambiwa kuweni watiifu kwenye amri zote za Mtume. Atiu limekaririwa kwa Allah na kwa Mtume, huku kwa ulil amri halikurudiwa neno atiu kwa sababu kuna baina baina. Anaweza akawa yupo mumin lakini akaja akawaamrisha zile zile amri za kina Joni. Hapa mna haki ya kumgomea, lakini kwa namna nzuri mumfahamishe, hapa umechemsha mzee. Wa ulil amri minkum, watiini viongozi wenye mamlaka ya kukuongozeni miongoni mwenu nyinyi waumini, ndo walioitwa huko juu. Sasa hii inakuwa applicable popote pale, Urusi, Uchina. Kuna nchi duniani hapa zina minority ya Waislamu, lakini wako well organized, wachache lakini wameshikana, wana uongozi wao, mambo yao yanaenda kwa nidhamu, hata serikali zao zinawaheshimu kwa vile walivyo wastaarabu. Si hapa tuko majority lakini hatuna nidhamu. Akisimama khatibu hapa kwenye membari kutoa hutuba, utasikia msikiti mwingine una radi siku ya pili, radi tele. Hatuna nidhamu. Umenifahamu? Kwa hiyo waumini kama waumini wanatakiwa washikamane, katika mshikamano wao wawe na uongozi. Kwa hiyo wameambiwa waumini wenye uongozi wawatii viongozi wao. Ni wajibu kwa waumini kwenye jamii yao kuwatii viongozi wao, na taa ya viongozi hawa iwe inafungamana na taa ya Allah na ya mtume wake. Atakapokuamrisheni jambo la Allah na la mtume, mukimpinga hamumpingi yeye, mmewapinga hao waliotangulia juu huko. Atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Atakapokukatazeni jambo, yeye keshakatazika kwa hilo, kalikataa Allah na mtume, mukimgomea tasema acha bana, usituzingue. Hamkumkatalia yeye, mmewakataa hao wa kwanza wa Allah na mtume wake. Kwa dini yetu imekamilika, haihitaji kukopewa mambo. Tunatakiwa twende kwa nidhamu maalum. Umenifahamu vizuri? Umetoka mushkeli wako? Haya basi, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.